Ndugu zangu wa Bangwe, hapa Bangwe kuna mradi mkubwa sana, mradi wa kujenga chelezo ya kujenga meli upo Katabe. Mnaujua? Mnaujua? Mradi huu ni mkubwa sana. Mradi huu pamoja na ujenzi wa meli, thamani yake ni shilingi bilioni 600 za Kitanzania. Ni fedha nyingi sana. Serikali ilisaini mradi huu miaka miwili iliyopita. Mpaka leo mkandarasi anasuasua, hajalipwa fedha zake. Mradi ulitakiwa huo umekwisha ndani ya miezi 24. Kwa hali ilivyo sasa, na leo nimepita kule, inahitajika miezi mingine 20. Na mkiwa na mbunge asiwe na akili, mkiwa na mbunge mazwazwa, itachukua miaka 10. Huu mradi ni mradi ambao utakapokamilika, meli zikaanza kujengwa, zaidi ya watu 1,000 wataajiriwa. Maana yake ni kwamba hii Bangwe uchumi wake utachangamka sana, kwa sababu kutakuwa na watu 1,000 wanaotumia fedha, wanaonunua madukani, wanaokula kwa mama lishe na kadhalika. Mradi muhimu sana, kwa sababu hakuna ufuatiliaji, mradi huu unadorora, na tukikaa vibaya mkandarasi atauacha. Tukikaa vibaya mradi huu utashindwa kuisha. Kwa hiyo mnapaswa kupeleka bungeni mbunge ambaye anayajua haya mambo ili akahakikishe mradi huu unakamilika, Bangwe ibadilike. Nimewaambia nitatoa wapi fedha za ujenzi wa soko la kina mama na soko la jioni. Nimewaambia tatoa wapi fedha za ujenzi wa kituo cha afya. Majibu yako kwenye huu mradi. Kwa mujibu wa mkataba wa mradi huu, mkandarasi anatakiwa kutoa 3% ya thamani ya mradi kwa ajili ya hiyo niliyowaambia corporate social responsibility. Haijatoka. 3% ni shilingi bilioni 18. Bilioni 18 zinapaswa kuingia hapa Bangwe kama miradi ya maendeleo. Hatujengi soko kwa fedha hizo. Hatujengi kituo cha afya kwa fedha hizo. Hatusafishi mitaa yetu kwa fedha hizo. Haya ndiyo maarifa watu wa Kigoma wanayahitaji. Na hii ndiyo kazi nitakwenda kuwafanyia kwa miaka 5 ijayo. Ninawaomba mnipe kura zenu, mnichague. Wangapi wanasema Mwami anakwenda tena bungeni? Wanyoshe mikono. Mimi siendi kuomba, siendi kufanya uchawa eti nipendelewe. Mimi nakwenda kuwasemea na ikibidi kufoka. Maendeleo ni haki yetu. Nimefanya hivyo Kigoma Kaskazini miaka 10. Nilikuta jimbo halina barabara ya lami hata moja, nikaacha kilomita 100 za lami.
Mwandiga Manyovu na Kigoma Kidaho. Sikwenda kupiga makofi, sikwenda kufanya uchawa ndani ya bunge, nilikwenda kufoka na barabara zikajengwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.